Uwezekano pengine wangeshawishi ama kuomba kila weekend vitu kama hivi vifanyike hapa Tanga. Simba, Yanga, Azam, Singida Big Stars waonekane katika uwanja wa Mkwakwani. Kwa kweli watu wa Tanga wamepokea mashindano na mashindano naweza kusema kwamba yamefana kwa asilimia kubwa, kwa sababu ukiangalia wiki mzima hii, lakini jana watu walikuwa uwanjani licha ya watu wengi sana kutoka nje ya Dar es Salaam, lakini wenyeji walikuwa na vibe kubwa sana kutwa mzima ya jana. Na matokeo kwa upande wa Simba yamekwenda, mashabiki wa Simba hapa Tanga kama ilivyoonekana ni mashabiki wengi, nao pia wamefurahia kweli. Na leo asubuhi kama nilivyoamka tumekuja hapa barabara ya 15, tunaona mashabiki wengi sana wapo katika vijio vya magazeti wakipitia hili na ile na mabishano. Kama unafahamu timu hizi zinavyocheza, lazima kila mmoja anazungumza lake, lakini Tanga kule Mtwara wanasema Mtwara kuchele. Kwa Tanga sijui unatumia msemo gani, lakini naweza kusema kwamba nako hapa Tanga kulikucha.
Sawa, sema Tanga kumekucha. Farahani Kiham, kwa maana ya ngao ya jamii ni kurejesha kwa jamii, ngao ya hisani. Shirikisho limefanikiwa kwenye hili kwa maana ya kuleta michezo hii Tanga na kupata kiasi ambacho bila shaka watatuambia ni sehemu gani ama vituo gani ambavyo wamepeleka ili tukurejesha kwa jamii.
Kwa mafanikio imewezekana kwa sababu Mkwakwani jana ilijaa sana Mkomwa, watu walikuja Tanga kwa kiasi kikubwa. Maana yake kwanza unaitazama mechi kibiashara, watu wamefanya biashara kwa kiasi kikubwa Mkomwa. Ukutarajia kwamba kwa wingi wa watu hoteli ulikuwa unaona zimejaa nyingi sana, mgahawa kama hivi, huduma mbalimbali za kijamii ambazo zilikuwa zimefanikiwa kwa nje ya uwanja. Ndani ya uwanja maana yake ni kwamba watu wale kujaa, sio kwamba Simba wala Yanga, Singida wala Azam watapata zile fedha. Maana yake ni kwamba zile fedha zinarejeshwa kwa jamii, na ambapo jana alikuwepo waziri wa wanawake, jinsia na watoto, alikuwepo pale Dr. Gwajima ambaye anawakilisha wizara, na nafikiri kwa mwaka huu 2023 ni sehemu ambayo wanapeleka huko. Na tafsiri sahihi kabisa ya ngao ni tangu mwaka 1828 walikuwa naita the Sheriff of London, mechi ambayo ilikuwa inakutanisha timu kwenye premier au timu kwenye daraja la juu na timu kwenye amateur leagues, walikuwa wanacheza kwa ajili ya kurejesha kwa jamii. Mwaka 74 Tony Connor alivyoingia akasema lazima tubadili pia, tuongeze mechi ziwe na nguvu ili sasa turejeshe kikubwa kwa jamii. Ndo mechi zikatolewa zikapelekwa Wembley na Millennium pale Wales. 2002 rasmi ndo ikaitwa Community Shield. Community Shield zamani ilikuwa inaitwa ngao ya hisani, lakini wakasema tukiita hisani maanake moja kwa moja ni kama msaada, hebu tuite ngao ya jamii kwa maana ya Community Shield. Kwa hiyo tafsiri sahihi, jana Simba ameshinda mechi, lakini mshindi mkubwa ni jamii ya watu ambao wanaenda kunufaika na kile ambacho kimepatikana pale jana. Na kikubwa lilikuwa umezungumza mechi kuhamishwa. Mechi kuhamishwa kwa maana ya kwamba kupelekwa mikoa mbalimbali. Umeulizia kwa Tanga ina faida gani? Kwa Tanga ina faida kubwa sana, ukiachana na mimi huku ni ukweni, lakini faida kubwa ni moja kwamba inafungua.